Mimi naitwa Misiali Makoroboi aka Mzee Mpili, natoka Mbagala, wajanja kwa wajanja kwa nyoka.
Wanakuita Mzee Mpili.
Wananiita Mzee Mpili kwa sababu anayesema Mzee Mpili ndio tunayeshabihiana katika utekelezaji wa ushindi wa Yanga Afrika.
Kwa nini?
Mara nyingi nakuwa simpingi Mzee Mpili, anachokisema mimi nakikubali.
Ushindi wa jana mmeutegemea ushindi wa jana?
Ushindi jana tumeutegemea kwa sababu kuna mipango, tuna benchi nzuri, tuna wachezaji wazuri. Kwa kama vitu vyote vimekamilika na umoja tunao, hatuna sababu ya kufungwa na Simba. Hatuna sababu ya kufungwa na Simba, na ndio maana matokeo yake jana yameonekana. Naam.
Goli moja.
Goli moja linatosha.
Moja tu.
Moja tu pointi 3 linatosha. Ilikuwa tu goli moja tunapata watoto 12 wamekufa 9, bakia watatu, ndio haki yetu. Tulobaki nao watatu. Maana ni pointi 3.
Mlitegemea wao waliahidi kusema mtafungwa nyie goli 6.
Yale maneno tu ya mfamaji kama unavyoona kwenye kanga na usema hodi mpaka chumbani kama si umbea kitu gani, usinifanye kiatu mimi mtoto wa watu, ni maneno ya kanga tu yale. Maana yake ukiangalia uhalisia hayana ukweli. Lakini sisi tunachokizungumza maana yake kina ukweli. Tumesema tunashinda goli moja na kweli imepatikana goli moja, tumepata pointi 3, tunasonga mbele. Naam.
Kigoma.
Kigoma mimi nasema watabadilisha kila sehemu na sisi tutafunga kila idara. Tumeanza Zanzibar tumewapiga. Tumekuja Dar es Salaam tumewapiga. Sasa tunakwenda Kigoma. Tunakwenda kukamilisha shughuli, tunawachapa. Halina shida katika hilo.
Kwa nini unasema mnaenda kuwachapa Simba?
Kwa sababu ndio utamaduni wetu sisi, ndio maana nikasema utabadilisha kila sehemu kwa sababu tumeanza Zanzibar, tumevuka maji, tumewapiga. Sijui unanielewa vizuri? Wakasema tukutane kwa Mkapa, tukasema huko kwa Mkapa. Kwa bahati mbaya tarehe 8 wakatukimbia, tukasema sio dawa. Nampongeza sana rais wangu Mama Samia. Baada ya kufika jana uwanja wa Taifa akaamrisha pigeni kufuli kila geti ili watu wasitoke, niangalie mtanange. Na kweli tukapigwa kufuli, mtu akukimbia, kala kidude, habari imekwisha. Sasa tunakwenda Kigoma. Mimi nasema mifumo bado iko vile vile. Tukitoka Kigoma watachagua wao sasa. Tunakwenda Mwanza tunasema twendeni. Tunakwenda Lindi tunasema twendeni. Tunakwenda sisi kila sehemu watakutupeleka. Hatuna shida. Tunakwenda kuwapiga, tunarudi zetu.
Lakini mtani sasa hivi hatoki.
Hawezi kutoka. Hana jino uweja ujanja kutoka hana. Jino moja hatoki. Popote nasema kwamba wanatupeleka tu Kigoma kwenda kutupa kombe letu. Na mimi nawashauri watu wa Kigoma watupokee vizuri, watengeneze ushirikiano mzuri, wala wasiwe na shida. Watutengenezee mazingira ya kulitangaza kombe letu, tunakuja kuchukua kombe letu Kigoma. Hili wala lina shida sweba wangu.
Kweli kaka?
Kabisa. Na mimi nasema kwamba hata kama Manara sio kama angekuwepo ningemwambia Manara, mimi nakupa 20,000 atoe 5,000 tu. Kama lile kombe atachukua, mimi nampa 20,000 atoe 5,000 tu. Mimi naamini kwamba nachukua na Manara 5,000 yake nachukua. Bila shida katika hilo. Sisi tuna timu nzuri, tuna umoja mzuri. We timu ina matajiri watatu wa kutisha. Tunafungwaje na timu yenye tajiri mmoja kama Tundu ya Mkojo? Haiwezekani. Sisi tuna matajiri watatu, tuna GSM, tuna nani? Tuna Manji, tuna Rostam Azizi. Wanatufungaje? Wao wana tajiri mmoja tu, Bwana Mo kama Tundu ya Mkojo. Kila siku anaongopea milioni 2 nitaweka, hana. Sisi wa kwetu wanachosema ndicho kinachotimia. Watatufungaje sweba wangu? Tujiulize watatufungaje? Anakopita Manji yapo anayasema na wachezaji wetu, anakopita GSM yapo anayasema, anakopita Rostam Azizi yapo anayasema. Haya yote akijumulisha tunafungwaje? Haiwezekani, hatuwezi kufungwa na timu yenye tajiri mmoja. Haiwezekani. Wanamtegemea mmoja tu sebangu kama Tundu ya Mkojo kiziba basi. Sisi tuna watatu. Mwenyewe vizuri, sisi tuna watatu. Na watu wote wanamjua. Wawili wakae pembeni basi. Abakie Manji tu peke yake. Wanajua shughuli yake. Manji yupo peke yake. Miaka mitatu mfululizo peke yake. Sasa Sembusa ameongezeka, sema tuna watatu. Simba anatokaje?
Tuseme hii inasababishwa na Yanga mabadiliko.
Ni kweli. Huu mabadiliko mimi nafikiri ndio kitu kizuri, na tunapiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Maana yake ni kwamba fedha mabadiliko tunaanza kuiona sasa. Na mimi nasema huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo wa Simba kumkosesha amani. Yaani huu ni mwanzo wa Simba kumkosesha amani. Na nafikiri baada ya mabadiliko yetu kukamilika vizuri, basi mimi nasema atakosa amani kia, na mwisho atasema jamaa mimi hapana usinipange na Yanga, lakini katika ratiba lazima apangwe na Yanga. Kwa hiyo hakuna jinsi yatamkuta ya kumkuta kama iliyomkuta.
Mpe salamu Mzee Mpili pacha wako.
Mimi nampa salamu rafiki yangu Mzee Mpili, na mimi nisema atakapotoka Ikwiriri kwenda Kigoma nipitie hapa tufanye maarifa, tufuatane wote tukakamilishe sentensi turudi na kikombe.
Kushinda lazima.
Kushindi lazima. Ushindi lazima kama binadamu na kifo. Ushindi lazima. Simba bado atakuwa katika majanga makubwa na bado ataendelea kutafakari nini kinachowasibu. Kinachowasibu ni kwamba hawana timu nzuri kama ya kwetu sisi, hawana forward kali kama ya kwetu sisi. Mimi nafikiri aliyefanya Kapombe hakuna haja ya kumlaumu, alizidiwa tu. Kama unavyoona kwamba moyo akikosa kuku basi hata nyasa anachukua Kapombe hicho kafanya niokoe, kumbe na anatusaidia sisi kupata ushindi. Kwa hiyo mimi nisema sio Kapombe tu, tunakwenda kwa tunasubiri, tunategemea wao watatupa ushindi, Onyango atatupa mshindi kwa sababu si mabeki wazuri, mabeki wa kupaka ndevu rangi, si mabeki wa kucheza mpira. Bana, kama alivyo beki wetu bora Bwana Nondo anafahamika ubora wake na jana ameonyesha.
Wape salamu Kigoma.
Mimi nasema Kigoma nawapa salamu sana, watupokee vizuri, na rafiki yangu Said Swedi Skadi nategemea kwamba utakuwepo Kigoma, nasi pia tunakuja Kigoma na rafiki yangu sana, tunawasiliana sana Bwana Skadi, na nafikiri mengi tutakuja kuongea nikifika Kigoma.